Katika mkoa wa Geita tuna wadaiwa sugu na mpaka sasa tunayo orodha ya wananchi takribani 50 ambao tumeshaandaa samansi zao, lakini kwa sababu Mheshimiwa Waziri ametoa rumi ya siku 30 ili waje kulipa kwa hiari, kwa hiyo tunawaomba wafike kulipa. Na hao watu 50 tu tunawadai zaidi ya shilingi bilioni 4. Hao watu 50 zaidi ya shilingi bilioni 4. Kwa hiyo tunawatoa rai kwa wananchi wote na hao ambao tunawadai waweze kufika na kulipa hayo madeni ndani ya hizi siku 30 ambazo Mheshimiwa Waziri ametoa, walipe kabla hatujawafikisha kwenye vyombo vya kisheria na hatimaye kuweza kuwanyang'anya na viwanja vyenyewe. Mpaka sasa mkoa wa Geita tumeshakusanya karibu bilioni 1.2. Bado ni kiwango kidogo sana. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wetu wajitokeze kuweza kulipa na kuondoa usumbufu utakaoweza kujitokeza kwa haya ambayo tumeyasema kwa mujibu wa sheria, kwamba kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria au kuwanyang'anya viwanja hivyo na kuweza kuwapa watu wengine ambao ni nia ya kutimiza masharti hayo ya kulipa kodi. Katika mwaka huu wa fedha mkoa wa Geita tulikuwa na lengo la kukusanya shilingi bilioni 4.8, lakini mpaka sasa tuko chini, tuna bilioni 1.2. Hivyo ni waombe wananchi ili kuondoa usumbufu huu, na fedha zipo, sio kwamba tunao wadaiwa wengi tu, wadaiwa sugu, na wengine tumeanza kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria na wengine tumeshaanza kuwapa notice. Kwa hiyo ni vizuri tulipe kwa wakati ili kuondoa huo usumbufu ambao unaweza kujitokeza kutokana na hizo adha za kupelekwa mahakamani au kunyang'anywa kiwanja chako.
Wajibu huu wa kisheria unapaswa kutekelezwa kila mwaka, na kwa mwananchi yeyote ambaye anamiliki viwanja pamoja na mashamba, wajibu wake wa kulipa kodi ya ardhi pale pindi atakaposhindwa kutekeleza wajibu wake wa kisheria wa kulipa kodi ya pango ya ardhi, basi kuna hatua mbalimbali zitachukuliwa za kisheria. Hatua hizo zikiwemo kufikishwa mahakamani au ubatilisho wa miliki yake na hati hiyo kufutwa. Hivyo pia nitumie fursa hii kuwakumbusha wananchi wote wanaomiliki viwanja pamoja na mashamba tangazo la Mheshimiwa Waziri wa Ardhi alilolitoa tarehe 10 mwezi wa 5 2024, akiwasisitiza na kuwahimiza wananchi wote wanaomiliki viwanja pamoja na mashamba kulipa pango la ardhi kwa siku 30. Kwa wananchi ambao watashindwa kutekeleza wajibu wao kwa muda huu ambao kadi ya viongozi wetu walivyoelekeza wa kulipa pango la ardhi ndani ya siku 30, kama nilivyosema, sheria zitachukuliwa dhidi yao na kufikishwa mahakamani. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wanaomiliki viwanja pamoja na mashamba ndani ya halmashauri ya mji wa Geita kufika kwenye ofisi zetu za ardhi.
Tutawapeleka wadaiwa sugu wote mahakamani baada ya zile siku 30 kupita. Tutawapeleka wadaiwa sugu. Tunaamini tukapeleka wadaiwa sugu kwenye mahakama kama sheria inavyoelekeza, ni moja pia itatusaidia kuweza kulipa, lakini pia kama watashindwa, taratibu nyingine za kisheria zitafata, ambayo pia tunaamini kwa mwananchi wa kawaida ukishaanza kumpeleka mahakamani kwenda kulipa au kuweka ahadi za mikakati ya kulipa ni haiwezi kuchukua muda. Kwa hiyo wataweza kulipa ndani ya muda huo na tunaweza tukafikia malengo, tunaamini hivyo.